Tena darasa, ni wakati mwingine mzuri wa Kiswahili. Ni wakati wa Kiswahili. Leo tutakuwa na lesson mara mbili, maana mwalimu Gechoke hayuko. Kwa hivyo ni baada ya chamcha, that is lunch time, nitakuja tena lesson nyingine ya Kiswahili. Darasa, karibu darasa, mwalimu ako na sanitizer. Hii ni sanitizer ya mwalimu ya kusanitize tumbo. Darasa, kwanza yule mwanafunzi ambaye alikuja na hii soda shule, Mungu ambariki na muendelee vivyo hivyo, maana walimu hatulipwi na serikali, tunahangaika. Mwalimu amekaa mwezi mzima kama bado hajakula. The first week ya hiyo mwezi ambayo imepita nilikula kwa jirani, na baada ya kula kwa jirani ilibidi anifukuze, maana aliona niko na mtindo ya kukula kula kwake. Lakini ni vile kwamba serikali haitulipi kama sisi walimu. Kwa hivyo darasa, muendelee kukuja na juice shule na mimi nitakuwa nawaekea. Darasa, twende kwa somo letu ya leo moja kwa moja. Msisahau niko na bokora, kwa hivyo msilete nyenyenye, maana nitawapiga sawa sawa na niwafinye finye. Darasa, somo letu ya leo darasa, tunaenda kufunza kuhusu wanaume. Tunataka tupatie wanaume kitu inaitwa advice. Advice. Kama wewe kwanza ni mwanaume, kabla sijaenda kwa lesson yetu ya leo, kama kwanza wewe ni mwanaume darasa na huko hapo na wewe unajua vizuri kwamba uko na mchumba mmoja, toka nje. Kama uko na mchumba mmoja, toka nje, uende usimame hapo kwa dirisha, utasomea kwa dirisha, maana utakuwa unakeuka sheria. Toka nje kama uko na mchumba mmoja, harakisha. Ndio ndugu yangu, vizuri vizuri, good. Darasa, nyinyi someni hapo, nyinyi mmetoka nje, someni hapo hivyo kwa dirisha. Good, someni kwa dirisha. Darasa, kwa nini nimewatoa au nje darasa? Kwa sababu kama sisi wanaume wanatuangusha chini na wanaharibu jina yetu. Kivipi na namna gani darasa? Kuwa na mchumba mmoja, hiyo ni abomination, abomination kama mwanaume. Kwa nini darasa? Maana Solomon alishatuwakilisha, Solomon alishatuonesha jinsi tunafaa kukua. Solomon alikuwa na wake 700 na concubines, hao ni wale wachumba wa, si mnajua darasa, alikuwa na 300, so alikuwa na total ya 1000 darasa. Sasa uniambie, yeye alikuwa na 1000 na wewe uko hapo na mmoja darasa. Is that hiyo kwanza hata ina make sense kweli eh? Eh? Na pia kama uko na watano ama 10, toka nje, toka nje. Nyinyi ndio mnatuharibia jina kabisa, toka nje, toka. Good, good, good. Wacha nibaki na wale ambaye tutasoma. Ni wewe uko na wangapi? Eh? 100. Good. You are trying, you are trying. Continue. Na wewe? 45. 45. Hapana, toka, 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 toka. Somea hata wewe kwa dirisha, somea. Na wewe 200. So ni wewe wa 200 na wewe wa 100. Good. Nyinyi tutaendelea na nyinyi, niendeleeni vivyo vivyo. Hata mimi nang'ang'ana. Now I have 300. I'm trying kufikia Solomon. Ndio darasa. Darasa hiyo ndo somo yetu ya leo darasa. Nataka mfanye kazi ya ziada ambayo iko kwa kitabu yetu ya Dadisi. Ukifungua Dadisi mstari wake wa 52 utapata kazi ya ziada hapo, na naomba darasa mfanye hiyo kazi ya ziada. Swali ya kwanza na ya pili utaulizwa jinsi ya kukua ama ya kutafuta wachumba wengi. Ya pili ni kwamba jinsi ya kuwa handle. Ya tatu ni kwamba watakula vipi na wataishi vipi. Kwa hiyo darasa hivyo, hiyo ndo kazi yetu ya leo, na ujue darasa, na nyinyi pia ambaye mko hapo na mko na 100 na 200, jueni sio rahisi. Mkisikia mimi niko na 300 ndo unaona hata nguo imenirarukia na pia sijakula kwa mwezi mzima, ni kwa sababu wananyonya pesa yote. Nikipata sipati hata shilingi, nenda tu, nenda tu. Kwa hivyo darasa, hata mimi bado nataka kurudi shule, niende nisome na nijifunze na nijue mambo nyingi, nijue Solomon aliwa handle aje, na pia Solomon wakati alikuwa na hao walikuwa wanakula nini. Kama kweli Ningependa kuona picha ya Solomon wakati alikuwa na hao wote. Nashuku alikuwa amekonda kama skeleton. Hii ni sanitizer ya darasa. Huyo mtoto mwenye alileta juu nini juice shule arudishwe ndani ya darasa, yeye hawezi somea kwa dirisha. Kuja, kuja baba. Kuja, kuja baba, kuja.